Kaunti ya Elgeyo Marakwet inakabiliwa na changamoto kubwa ya mimba za utotoni, hali ambayo inaarifiwa kuchangiwa na kiwango cha juu cha umaskini pamoja na ukosefu wa sodo kwa wasichana. Kwenye uzinduzi wa matokeo ya utafiti wa shirika la Nutrition International, wadau waliwahimiza wakazi kuwalinda watoto wao ili kuwaepushia mimba za mapema. Aidha, serikali imewarai kuimarisha mipango ya ulinzi wa kijamii mashinani ili kuwalinda wasichana walio hatarini.
It's a challenge to the government. How then can we even have, can we structure a program for the very vulnerable girls to be able to receive sanitary towels, maybe even once a month, or have a program that works for them through the different offices that are there for the county for women issues, to at least support the very vulnerable households. Another aspect as parents, what is the role of parents in terms of supporting their children, especially these young girls when they start menstruating?
Teenage pregnancies ni mambo ambayo inatuaffect kama watu wa Elgeyo Marakwet, na tunafaa kujiuliza tunafaa kufanya nini. Kama mzazi unafaa kushughulikia mtoto wako msichana ili asipate mimba. Make sure anapata sanitary towels, make sure anapata school fees, anapata chakula vizuri.
Kwingineko, wadau kutoka sekta ya usalama maeneo ya mpaka ya Turkana na Pokot Magharibi.